Mchungaji wa Simba, habari yako?
Kwanza umeweza kuamini maneno yangu?
Maneno yako kwa kiasi yanaanza kutimia.
Sio kwa kiasi. Sema tu ukweli kwa sababu wewe ndio mtu mfuuliza hapa katikati. Umeamini maneno kwa nakwambia Simba bingwa?
Bingwa kwa Simba bado Young Africans yuko juu.
Bado nishakwambia Simba bingwa, ukaniambia pointi 5 ni nyingi mno. Nikamwambia hivi, huyu kwanza huyu leo hakuwa kwenye mahesabu yetu.
Dodoma alikuwa hayuko kwenye
Hakuwa kwenye mahesabu yetu kabisa kabisa. Yaani yeye kakatisha pambano ambalo alimuhusu. Huyu bwana kaja kutuharibia sisi dili zetu. Wewe unaelewa wewe.
mchungaji, mlikuwa mna watu wenu.
Huyu kaja kutuharibia dili zetu Dodoma Jiji. Sisi hakuwa kwenye mipango yetu. Wewe unielewi.
Kwenye mipango yenu ni nani?
Kwenye mipango yetu hakuwepo. Maana yake hii Simba anaweza katangaza ubingwa bado mechi mbili.
Mambo ndio yanakuwa hivyo.
Mimi sio nakueleza. Simba anaweza kaja katangaza ubingwa bado mechi kwa dalili zinavyokuendea. Siku ile ukaniambia hivi mechi 8 nyingi, nikamwambia mechi 8 ndogo, nikamwambia ni nyingi mno. Ni nyingi kweli kweli. Nikamwambia sisi iishe mpaka tumuone imeisha. Sio umeelewa mpaka hiyo? Nikakupa mfano nikamwambia unakumbuka ile mechi na Mtibwa Yanga alitoa alifungwa dakika za salama, dakika za jioni. Nakumbuka siku ile wakati nihoji. Na leo nilitokea kaja kafungwa magoli ya jioni mno.
Nakumbuka vizuri.
Yaani magoli ya Dar es Salaam ndo kafungwa. Sio umeelewa? Kwa hiyo sisi wana Simba kwanza Dodoma Jiji kanataka kuturahisishia kazi. Yaani kanatupunguzia kazi ambayo sisi kwa haiko kwenye plani yetu. Wewe unanielewa mpaka hapo?
Lakini mchungaji wenyewe walijua balaa litakuja KMC mwenyewe baada ya kuhamia, lakini limeenda kutokea Singida.
Mpango yetu sisi katuharibia huyu bwana.
Sio kwamba mnamshukuru Dodoma.
Bwana, hakuwa kwenye plani ila sasa kaja kapunguza gap tena. Bado pointi hizi. Ndio unajua pointi 5 sio nyingi.
Bado pointi 2.
Bado hizi.
Na mechi 7 zimebaki kwa Young Africans.
Maana yake nini? Yanga akifungwa mechi moja tu, Simba bingwa.
Akifungwa mechi moja.
Simba bingwa.
Lakini Simba na yeye ashinde michezo yake.
Sisi michezo yetu na hao jamaa tofauti kabisa. Michezo yetu sisi na Yanga ya kwetu ni mirahisi kuliko ya kwao.
Kesho una mashujaa bwana mchungaji.
Sasa wewe niambie mashujaa huyu wa kawaida. Wewe angalia mechi ya Azam. Iangalie mechi na TRA. Hao wawili tu. Chobodo, si unachotaka Chobodo siku hiyo, atufungie goli hili.
Chobwedo huyo.
Goli hili. Akamiko kule atufungie goli hili. Katambala tufungie goli hili. Simba.
Shamba la bora.
Sasa hivi hesabu ishaanza kupungua. Hesabu ilikuwa hivi mlima. Sasa hivi imefungua iko hapa. Ni kutoa na kujumlisha. Full stop. Ile ilikuwa na kuzidisha. Sasa hivi ni kutoa na
Benchi la ufundi la Young Africans likiongozwa na Moarin pamoja na Patrick Mabedi limeonja ladha ya kupoteza mchezo. Vipi kwa Pedro Gonçalves ambaye aliachwa angalikuwa hajapoteza mchezo wowote wa NBC?
Zambi.
Dhambi.
Zambi ya kumfukuza yule kocha wakitegemea kwamba yule kocha ndo ana shida. Kumbe yule kocha hana shida yoyote. Mwenye shida ni Yanga wenyewe ambao hawana wachezaji. Sasa hivi atamfukuza nani? Kocha amemfukuza juzi. Amfukuze basi na huyu. Maana yake tushawaambia Yanga hawana wachezaji. Wanajaribu kumtengeneza Okelo, lakini Okelo magoli anayofunga hayana tofauti na mchezaji wa Namungo. Mimi si nakwambia. Okelo magoli anayofunga hana tofauti na mchezaji wa Namungo.
Magoli bora.
Okelo ni wa kawaida mno. Mwenye maajabu ya nchi hii sasa hivi ni Chama peke yake. Umeelewa? Ambaye kafunga magoli mawili kwa wiki moja ya maajabu la KMC la juzi na la watani wa jadi. Maana yake nini? Simba ni bingwa wa NBC. Mimi nikizungumza huko unielewi. Mchungaji unaongea tu, mchungaji unaongea tu bado. Nikamwambia Simba bingwa. Ukasikia hapo ukasemaje? Unaona? Wewe unaona nini? Nikamwambia mimi nimeona Simba ni bingwa. Wewe bwana haiwezekani. Si na nini? Simba ni bingwa. Kwa hiyo sasa hivi kinachosubiriwa mechi moja tu.
Lakini na Simba shinde zake.
Sisi kwetu tushamaliza, hao ndo wana kipengele.
Tatizo nyie ni mapacha nyie. Nyie ni mapacha mchungaji.
Unaelewa? Si wao ndo wana wakati mgumu, sio sisi. Yanga wana mechi ngumu. Kwa sababu kama umebakisha na TRA, umebakisha na Azam, hizo mbili tu zenyewe zinakutoa jasho.
Mchungaji nyie mapacha
Basi tuwekee hivi. Tuwekee hivi basi Yanga afunge mechi moja katika zile zote.
Fungo moja.
Moja tu. Simba bingwa. Yaani sasa hivi yaani kwambia hivi, sasa hivi ninachokwambia ni kwamba ubingwa jinsi ulivyokaa sasa hivi ni kwamba Simba ana nafasi kubwa kuchukua ubingwa kuliko Yanga. Na confidence.
Yanga ambaye yuko juu kwa alama.
Hata leo ugomvi hapo. Hapo leo kuna ugomvi. Masalanga umefungwa goli sio, ila hapa. Hiyo kesi nyingine hiyo. Masalanga ameshakucha goli la pili. Alafu leo mbona Diarra, ina maana Diarra wewe mchawi. Diarra ashajua hii mechi hii sio. Ananusa, yule sinamjua.
Diarra na matatizo gani?
Watu wa Afrika Magharibi na wajua ni wachawi, wanajua kunusa. Wamenusa, wameona hii mechi hii Hii nitaibika. Ngoja Masalanga kapa akaibike. Na Masalanga akaibika.
Yaani Diarra kainusa hatari.
Kanusa hatari na kaondoka zake.
Sio kwamba alikuwa na maumivu.
Mimi ndio nakueleza mwaka huu kinachotokea ni maajabu. Kwamba Yanga alikuwa anaungana pointi nyingi zinashuka zinashuka, Simba anachukua ubingwa. Sasa kama pointi mbili Simba atashinda kuchukua ubingwa. Mbili tu.
Mbili tu.
Mbili tu atashinda kuchukua ubingwa. Kwa Simba hii ya Surveyor Kalibase.
Inawezekana kwa mbili maana kwa mchezo wa Simba na
Kwa hii hapa Simba ya chama mpya, acha chama zamani. Wewe hali itakuwa vipi?
Mchungaji Bakari Nondo Mwamnyeto, leo ni siku mbaya kazini. Pengine yeye ndio sababu ya Young Africans kupitia hiki wanachopitia siku ya leo.
Mwamnyeto atamuonea tu. Kwa sababu kama alivyofungisha, wakaja wakapata goli lingine. Yeye kasawazisha goli. Alafu yeye akapata goli lingine. Yanga, kwa nini wameshindwa kulinda ile goli? Mwamnyeto anahusika na nini?
Lingine tena ambalo limepita mbele ya macho yake na yeye akaachia.
Watamuonea tu. Leo ni vitu kwenye mpira inatokea. Kwenye mpira inatokea. Sasa watu wa Yanga sasa hivi watabaki na lawama, kulaumu wachezaji bila kujua kwamba mpira ndio matokeo yake. Mbona sisi tumefungwa sana tukulalamika? Mbona wanaangalia sasa hivi wao wanachanganyikiwa.
Kwa hiyo wasipeleke lawama kwa Mwamnyeto.
Utampeleka vipi Mwamnyeto?
Captain wa Makombe.
Yaani unampa lawama timu, ina maana utaka usifungwe. Mpira ni dakika 90. Kama mpira dakika 90 lolote linaweza fanya nini? Likatokea. Mimi kinachoniuma kumfukuza yule kocha. Sasa zile dhambi zinawafuata. Zile dhambi zinawafuata. Kwa nini mumfukuze kocha? Wamemfukuza kocha, leo kocha hayupo, timu inafungwa. Ni yeye ndio anahusika tena. Ndio utagundua kwamba leo kocha watu walionewa. Haya, mimi mmenitoa, mkahisi kwamba mimi na matatizo, mmebaki wenyewe na mmefungwa.
So alikuwa anasema bwana kocha muoga.
Yeye sio sema afanye hesabu. Yao yao kwa mchezeshe leo, yao yao yuko ndani. Wote wako ndani na timu imefungwa. Tena jua Yanga amefunga goli nyingi ujue, ndio kipigo kikubwa cha mwaka huu. Unajua Yanga kafungwa tatu ujue.
Fungwa tatu.
3-1. Halo kafungwa ngapi?
3-2.
3-2. Kipigo kikubwa hicho Yanga kafungwa leo. Sasa bado kipigo kingine tena. Yanga shughuli wanayo mwaka huu. Inawezekana Simba akatangaza ubingwa mapema sana.
Vipi kwa Prince Dube siku ya leo?
Dube kama kawaida yake. Dube mechi 10, mechi moja na wini ndio maisha yake. Hiyo ni kawaida ya Dube. Umeelewa?
Hilo ni jambo la kawaida.
La kawaida, waweza tumshangae. Huyo Kelo ambao ana brand ni huyo Kelo ni wa kawaida kama mchezaji wa Namungo tu. Chama ndio habari ya mjini kaka.
Assist 7 goli 7 Allan Okello.
Habari ya mjini ni Chama, magoli yanayofunga kipekee. Makali, unaenda hivi mtu anaruka juu anaenda nalo, inakuja anaunganisha, sio anafanya nini? Kama ile juzi kamkadiria mtu, mtu yuko kule. Kampigia hesabu kwamba akazidisha akatoa kwamba nikipeleka ile akija hivi atapishana nao. Na kweli akapishana nao na kaulenga kaingia golini. Hizo ni hesabu. Ndio pale inaonekana kwamba huyu mwalimu, huyu mchezaji ni mchezaji mkubwa. Hapo leo hii wanakuja kulalamika eti timu bora Simba ya kustahili. Kwa hali hii Simba ya kustahili kuwa timu bora mwaka huu.
Kwa hiyo hapa ndo mnawasemea.
Kwamba timu bora ni Simba ilistahili. Sasa ndio majibu yanakuja hayo. Timu bora ilikuwa Simba.
Vipi kwa upande wa Young Africans, goli lao la pili alilofunga Allan Okello, wewe ulilitafsiri vipi mchungaji?
Mimi goli lake maana goli lake yote ni sijaona la maajabu. Wewe hujanielewa. Yaani mimi naangalia tofauti magoli yaliyofungwa na Chama ndio nalinganisha. Bado magoli yake ya kawaida.
Inaonekana kama ni offside.
Ila pili ili ni offside ambayo amefunga. Lakini hatuwezi kusema kwamba ni offside kwa sababu referee alikuwepo. Kama ni offside lazima ingeonyesha kwamba ni, lakini kwa kuangalia unaona kabisa ni offside. Jamaa Yanga ujue toka ajiunge na Yanga aje kufungwa ujue.
Cheza marejeo.
Fisho.
Hajawahi?
Hajawahi kufungwa.
Toka ajiunge na Yanga.
Yanga ndio anaona maajabu.
Leo atakuwa na siku mbaya sana.
Siku mbaya. Kwanza hajawahi kufungwa. Yaani na yule hajawahi kutoka ajiunge na Yanga hajawahi kuona Yanga ikifungwa na Simba.
Hajawahi kuona.
Hajawahi kuona Yanga ikifungwa na Simba toka ajiunge na Yanga. Kuna vijana walijiunga kipindi cha Hersi. Umeona? Hawajawahi kuonja machungu kufungwa Yanga au Yanga kufanya vibaya. Bado hujanielewa. Wanajiita nani wale mainfluencer. Wale toka wajiunge na Yanga hawajawahi kuona Yanga ikifungwa. Si umeelewa? Hawajawahi kuona Yanga ikifungwa. Leo hii sasa hivi ndio watashuhudia Yanga inavyofungwaga.
Sasa mchungaji, tu taarifa za uwanja nazo zilikuwa zimeshashika hatamu na Ijumaa ndio ilikuwa tupewe taarifa rasmi ya Young Africans na zoezi lao la uwanja, alafu mambo ndio yanakuwa hivi.
Na walikuwa wamepanga waje na supu. Na kuongezea hiyo.
Supu itakuwepo.
Supu itoke wapi? Kwa hali supu utaagiza supu unywe, itashuka.
Na kikao
Sababu ngoma ilikuwa ishinde hii. Ili Ijumaa sasa ile supu ishuke vizuri. Umeona? Na ng'ombe zinakuja huko ziko njiani. Sio watafanyeje?
Sasa na kikao cha mwisho kilikuwa ndio kile, kutakuwa kuna kingine tena.
Utakaa vipi? Timu inafanya vibaya. Nikwambie mambo yote mbwembwe za uwanja sio na nini. Uyafanye timu ilikuwa inafanya vizuri na unaeleweka na watu wanakuelewa. Wewe timu inaonekana inakandamizwa goli 3. Alafu leo uje ukae kikao eti mnakunywa supu, supu itashuka kweli?
Haiwezi kushuka. Kwanza Yanga wamedrop. Kwanza kunywa supu, wakaanza kunywa supu. Juzi nikaona wanakunywa chai ya rangi, nikaona tena basi tena.
Kumbe ndo kushuka.
Mtu ametoka kutoka kunywa supu na mikate, wenyewe wanaita boflo. Kutoka kunywa supu, alafu kuja kunywa chai ya rangi na mandazi. Mimi nikajua basi.
Ukajua shughuli ya
Nilipoona vile tu. Ujue wewe nikwambie, kuna dalili zinazokuonyesha mbele kwamba huyu mtu ana grow au ana drop. Yanga kipindi kile kuna anapiga supu, alafu huku namuona Mayele anatikisika sana. Kweli kwa Hey, kwa raha unakunywa supu huku Mayele anatikisika.
Sema.
Sasa leo Okello anafunga alafu Yanga inafungwa.
Okello anafunga?
Okello anafunga alafu huku Yanga inafungwa tena. Sasa wafunga na raha gani hapo? Bado hujanielewa. Yaani kilichotokea mwaka huu, Okello anakaa anafunga alafu Yanga nayo inafungwa. Tena magoli mengi, 3-2. Kwa sababu ukiangalia Yanga angefungwa mfululizo. Kaanza kufungwa mechi za Simba. Kafungwa ngapi ujue? 2. Tunaanzia Zanzibar, kafungwa 1. Mechi iliyofuata kaja kafungwa 2. Sema leo. Leo kaja kafungwa ngapi? 3. Kafungwa goli 6 ndani ya wiki 2.
Hapo kuna Pedro afu kuna Molin.
Hapo ndio kugundua kwamba hapo Yanga ya mwaka huu imedrop kwa mambo mengi. Kuanzia kiuchumi, kuanzia wachezaji, kuanzia kila kitu mpaka uongozi wamedrop. Ndio maana nikakueleza hivi. Nilivyoona Yanga wanakunywa chai ya rangi, nishika kiuno nikasema basi.
Shughuli imeisha.
Yanga wanakunywa chai na mandazi. Kweli? Yanga ilikuwa inakunywa supu na boflo.
Supu ya ngamia.
Yanga bewa. Ngamia anadondoshwa. Watu wanakunywa supu na boflo. Leo Yanga anakunywa chai ya rangi na mandazi. Nikajua Yanga kwa heri.
Shughuli imeisha.
Kwa sababu ukishaona dalili zile ujue timu kwa heri imeenda na maji. Ndio maana Simba anajiepusha sana kula hivi vitu. Hivi vyakula kula hivyo sio vyakula vingi, kwa sababu anajua mwisho wa siku uchumi kwa mbaya nitashindwa kutumia hivi vitu afu watu wanaelewa vibaya. Ndio juzi nashangaa na kunywa chai ya rangi, nikasema basi tena biashara imeisha.
Sana mchungaji.
Kinachofuatia sasa hivi watakunywa kashata na kahawa.
Na kahawa.
Ndio
Kwenye vile vikombe vidogo.
vidogo vile. Ndio wanakofuata Yanga Afrika.
Shukrani sana.